Kaondoka. Akipata tatu ana nne. Mimi nilishapigwa tano, afu alonipiga tano nimemwacha mimi nimeenda robo. Ambaye ndio huyu Ibenge kama wanamkumbuka, ndio maana anajua huyu mtu hachezi unamfungaje. Huyu anacheza nitapitaje? Yaani mimi nacheza nitafuzu vipi? Sio nicheze ili mradi uone mtu kaudanda mpira juu kaanguka si hivi kama niko South Africa. Yaani nacheza nitafuzu vipi kwenye makundi? Na hata leo niwe bwana nyumbani kwake na mheshimu. Mimi nakaa uwani leo namsikilizia.
Dakika moja tu.
Mimi nakaa uwani namsikilizia, nikipiga kaunta yangu Ateba kakimbia, nimepiga imegonga nguzo, anaogopa, kumbe anakuja na udi nyuma tena. Mwisho kikili kikili nikitoka na suluhu pale mimi nina pointi moja nne hizo narudi nyumbani. Kuna mtu naenda kwake afu nageuka naye. Hapo kwenye machinjio kwa Mkapa atoki mtu hapo. Hapo ndo kwenye neno. Hapo kwa Mkapa atoki mtu ndo kwenye neno. Mimi akili zangu zote mechi tatu nyumbani, pointi 9 mimi zinanivusha.
Kwa hiyo leo ukipata moja 10 unaiona safari.
Yaani tabu sina kabisa, na ndio nimekwenda kule, sijakwenda kule mimi kukimbiza mbele tu. Kule nimekwenda kwa ajili ya kudefense, kumuheshimu mpinzani na ajue kabisa. Anatakiwa ajue kabisa Simba imekuja Algeria. Sijakwenda mimi pale kwenda kumforce yule pale kikili kikili a. Na akifunguka mimi namuweka. Hiyo ndo tatizo.
Eh?
Akifunguka nimemuweka.
Wewe unamheshimu.
Na ndo mpira wa kisasa hivi. Yaani ndo mpira wa kisasa. Mheshimu mpinzani, Afrika kila mtu kwao brother. Afrika kwao.
Kila mtu
Ndio maana mimi nataka nimuelekeze ndugu yangu pale nyumbani kwa Mkapa pale. Pale pana namna.
Unasikiliza huko?
Na namna ilokuwa pale. Hawa mimi ndugu zangu. Tusishirikiane yote. Lakini kweli mimi namuibia kidogo siri. Pale kwa Mkapa atoke mtu mechi ya nyumbani waache sintofahamu. Yanga hadi sasa hivi kuna sintofahamu. Mimi hawa ndugu zangu kuna sintofahamu, na hizi sintofahamu na waomba kila siku tufanye mambo yote, lakini wale matajiri pale juu wale tusiwauze. Yaani wale matajiri juu tusiwauze. Na ndio maana nawaomba sana watu wa Yanga wakati wakiongea kwenye media wakiwa wapi, yani tucheze sana na mpira, tusicheze na viongozi. Sisi Mohamed alikaa Dubai tu. Kakaa Dubai tu hapo, anatuchungulia kwenye TV. Na kilichotukuta mmekiona. Yuko haina, hakuna tajiri yoyote ambayo ameweka biashara alafu yeye akaa mbali na biashara yake afu ikaenda vizuri. Tajiri lazima aogopwe. Karudi yule pale ubaya ubwela. Na alivyorudi ndo tukasema ubaya ubwela. Kaliorudi yule ndo tumeita ubaya ubwela. Yule bwana mdogo Mohamed Mo Dewji Master.
Tia mizigo.
Baya kuna kama unavyoliona vile. Kila mtu anatiririka sasa hivi, kila mtoto anaitaka. Na ukija unapewa. Sasa mimi hao ndugu zangu ndio kitu kimoja. Tufanye yote, lakini ule uongozi wa uache, wa uheshimu, ili uangalie makosa yako wapi na klabu inahitaji nini na mwalimu anataka nini ili wawasaidie. Kwa sababu Yanga hadi sasa hivi si mbovu. Kama jana mimi nimeangalia mpira dakika 90 zote. Vinavyokosekana ni vitu vichache ambavyo zile ni company sasa za nje ya uwanja hakuna. Mpira wa Afrika kila mtu nyumbani kwao. Yeye jana kafungwa ugenini wala sio na shaka. Ila ugenini ufunguki kama vile.
Yes, aliingia kwenda kuzitafuta alama tatu.
Alama tatu yako atakiwa aende tena pale kwa sababu ipo ugenini.
Umeona alipoteza tayari katika uwanja wa Mkapa.
Akitoka ugenini.
Wewe hesabu zake zilikuwa zinaangalia nikatafute kwa nani tatu ili niweze kufix zile tatu nilizopoteza dhidi ya Al Hilal.
Ndio soko Mwarabu, Mwarabu usimfuate vile. Mwarabu kivaa msuli anataka anakupigia mpira juu kiruka tikitaka bwana mkubwa mzima umeadhirika. Wewe umevaa msuli na bidukaje tikitaka? Nguo ulovaa msuli ukibiduka tikitaka maana msuli utakuja kwenye masikio. Huku maungo mateke yote mtihani. Ndio maana nikawaambia Mwarabu anatakiwa ukamheshimu. Mimi leo namuheshimu. Namshtukiza kila ngenja anajua kabisa kaja Simba Sports. Yule ni Simba. Na Simba ndio mfalme. Basi mimi kwa mimi sina tabu. Sasa nataka niwaeleze ndugu zangu. Wala wasio na shaka. Kwa trip ile chat ilivyokaa ile. Wa kwanza Al Hilal, TP Mazembe kwenye chati yao.
kwanza ni
Basi ndivyo watakavyoishia mwaka huu. Wakani ndio wajipange. Kwa mwaka huu ndio iko vile vile chati. Yaani hawaendi hao, wakienda makundi ya mabwana. Ofisini ndo hapa.
Wa kwanza?
Yaani wa kwanza Ndivyo vile vile.
ile ngoma ilivyopangwa.
Pale kati ya TP Mazembe na yule mwingine aliyomfunga Yanga ndio nani atakwenda kuungana na Al Hilal Ibenge. Ibenge ana baya.
Ibenge kapita.
Ibenge
Kashapita, na leo Ibenge yuko nyumbani, lakini anamheshimu TP Mazembe, anamstukiza. Na TP Mazembe yuko ugenini, atamheshimu Ibenge, atamstukiza. Ndio mpira wa Afrika.
Wameshukisha kupoteza michezo miwili. Mchezo wa kwanza magoli mawili, mchezo wa pili magoli mawili. Unaiona Young Africans kwa michezo minne iliyosalia, kama alivyoandika Ali Shabani Kamwe ya kwamba bado wana alama 12 za kuzichukua katika viwanja popote pale vilipo. Unaiona nafasi hiyo ya kuichukua kwa upande wa Young Africans, alama 12 kuzivuna.
Hiyo ngumu, sita zenye mtihani. Sita mwenyewe mtihani. Unajua Alikamwe kijana wangu. Alikamwe na kuna kijana mmoja wanafanana fanana sura hivi, wote wanavaa miwani, yuko Azam pale. Wanatakiwa wajifunze kwa kupitia yule msemaji wa Kafu.
Shimwibu.
Yaani wajifunze kupitia yule msemaji wa Kafu Ahmed Ally. Yule anaitwa Ahmed. Kama una hela ndio utaitwa Mohamed, yule ni Ahmed Ally.
Kama huna hela
Unaitwa Mohamed, lakini yule sio Mohamed, yule ni Ahmed. Lazima utulie wakati unamuita yule. Yule ndio msemaji wa Kafu. Yule kapita juzi kati tu kuwa nafasi ya pili kajiite msemaji wa Kafu. Hashimu Ibwe. Hashimu Ibwe, wewe kujiita msemaji wa Kafu. Haya, ipo wapi sasa? Yaani kuwa nafasi ya pili kasema yeye ndio msemaji wa Kafu. Nenda. Au si walikusaidia mimi niwe watatu wewe wa pili? Si walokusaidia hao ndio watasaidiana. Yaani ule ubaya ubwela ndio huu. Mimi nafasi ya pili nilikuwa nachukua, lakini kuna msaada uliokuwa kwa mkubwa mwenzangu. Kamsaidia Hashimu Ibwe, wamekwenda wamerudi, ndio pale ngaa jua limekwisha. Ila nawaambia klabu zote zinazocheza ligi kuu ya NBC wapambane, watafute nafasi ya 4 tu. Mimi nawapeleka tena. Wapambane wasishuke nafasi ya 4. Wanacheza kimataifa. Yaani mimi nipo. Mimi ndo kazi yangu kubeba wanne watano kwenda na kule. Yaani hata wangeniambia wanaenda na wanane, mimi niko nawapeleka. Na tilipu ile ile unga unga mwana. Mara mtu kaunawa kwenye mkono imefunikwa, umeanguka, imepigwa, awa wa. Mimi ndo naondoka. Yaani vile vile ndo naondoka kama siendi.
Kwa namna gani?
Yaani mfumo wangu ule. Limepigwa huku limedondoka mara wa wa. Kipa si kaudaka beki imefunikwa nampa wa. Utasikia wa. Basi kama anatisha tu. Kipa wa wa. Yaani ndio mwendo uliokwenda ule. Yaani kiongozi tripu hii. Alhamdulillah, yani mimi la tupu.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo wanafeli mnakwenda kwa babi.
Mimi nitawanusuru. Pale walipofeli, mimi nitawanusuru. Wala wasio na tabu. Walipofeli, mwaka huu watengeneze timu. Mwakani wapo tena.
Kwa hiyo wewe ushahakikishia kwamba mwakani wapo tena.
Mwakani wapo tena. Mimi siwezi kuondoka kule bila Young Africa bwana. Siwezi kwenda kule bila Young Africa. Nitakuwa mimi mnyonge. Mimi ndugu yangu anapofungwa mimi burudani. Yaani Yanga akipoteza, yaani mimi weekend yangu iko safi kata kama vile nimezaliwa upya. Yaani najisikia weekend niko burudani mulwa. Kama Yanga hajafungwa weekend hivi nzuri. Yaani weekend kama Yanga hajafungwa haiwe nzuri. Kama jana leo Jumapili. Yaani kesho Jumatatu nikiamka mimi na redio zote nasikia michezo. Na naanza ile redio yao. Ile redio yao yuko nani ile? Ile Wasafi tunaitaka si redio yao ile. Kwa hiyo kuna msemaji wao mmoja nampenda sana pale. Namtaka sana nimsikilize yule bwana.
Anasemaje?
Ah, ndo nitamsikiliza kesho atakuwa na jipya.
Shafungwa tena.
Ehe, na yule na wakitaka warekebishe hili tena, narudia, wakitaka warekebishe, wamtafute Harmonize atoe ule uongo aliowadanganya Yanga hii inafungwaje? Yanga inafungwa. Harmonize asiwe muongo kiwango hicho.
Yanga inafungwa.
Yanga inafungwa na inafungwa tena, ndio inafungwa kweli hivi sasa. Yanga itafungwa mno. Sasa mimi nilichokuwa nawaomba, wamwambie Harmonize atoe ile na wasilete jeuri ya Zuchu. Ile ukituma siji mwendao kaenda studio hivi. Anawadanganya, akatuma na ya kutolea watu, yuko Wasafi huko anaimba huko. Wao wewe ukituma na kutolea siji uongo. Jeuri ya Zuchu aiondoe na Harmonize akatoe kile kipengele cha inafungwaje. Yanga wanafungwa, yeye haoni. Yule msanii bwana kuimba anashindwa sasa hivi tuaseme Yanga inafungwa inafungwa hivi basi sisi tutakuwa tumewaelewa. Lakini wakiendeleza lile neno, kwa sababu wao wazee wao wapo na yupo kijana wetu kule Magoma Master.
Sasa mzee Magoma aliwaambia bwana muende mkayamalize. Ndio shida pengine labda inawatafuna.
Yani kuhusu swala la mzee Magoma ni vitu ambavyo ni vitu tofauti havihusiani. Kwa sababu Magoma mwenyewe unasema kwamba alienda kwamba akamaliza kesi imekwenda mahakamani, Magoma kaonekana kashindwa, yeye ndo kaanza kuomba msamaha, kaomba radhi kwenye uongozi wa Yanga. Sasa tukamsikilize Magoma kwa lipi? Tukamsikilize Magoma.
Magoma hajaomba msamaha.
Magoma?
Hajaomba msamaha.
Magoma hajaomba msamaha.
Amewaita wana Yanga njooni tumalizane. Amemuita Engineer Hersi, rais wa klabu ya soka Young Africans, aje Tumalizane.
Ndio.
La sivyo kitakachowakuta katika michuano ya huko ndio hiki ambacho kinachowatokea.
Baada ya hukumu kutoka Kisutu, baada ya hukumu kutoka, Magoma akasemaje?
Magoma bado hajakaa, yani Magoma amekata rufaa.
Kwa hiyo unaamini kwamba hii kuyumba kwa Yanga chanzo Magoma?
Mimi kwa upande wangu naamini.
Hapana, sio kweli. Magoma analipi ambayo kwamba Yanga tupotee? Huyu Magoma si anaonekana wakati wa mafanikio. Yanga tulipokuwa wakati bakulio Magoma ulimuona? Yaani kwa sasa kashaona sasa Yanga tunakwenda nchi ya ahadi, tumeshatengenezewa mfumo wa kisasa wa soka, ndio namuona na yeye kwamba anakuja yule njaa ndio alikuwa anamsumbua. Yule Magoma ni njaa alikuwa anamsumbua, hana lolote.
Na nyinyi mnaona mnaenda kwenye nchi ya.
Yaani wale ndo wazee ukisikia wanazeeka hawana busara ndo kina Magoma.
Nyinyi mnaona mnaenda kwenye nchi.
Yaani sisi Yanga kwanza paka sasa hivi pamoja timu inapoteza, mimi naamini nipo katika mafanikio na yaona yale pale.
Mnaenda kwenye nchi yake.
Kwa sababu kwanza najiamini, kwanza uongozi nilokuwa nao ni professional, watu ambao wasomea mpira ni tofauti na uongozi ulipokuwa awali.
Mechi 4 imepoteza.
Yani Sheikh, unasema mechi 4, Man City mechi ngapi?
Mnaenda kwenye nchi yake. Aka kaule Ulaya.
Mechi 9. Wote wanacheza wanacheza nini football nini wale netball?
Maanisha na Afrika kaka.
Wanacheza netball football.
Football.
Yanga
Yanga za football.
mechi 9 Man City kavumu na alama 4.
Kwa hiyo na Young Africans atafungwa mechi 9.
Yani nimejaribu kukutolea mfano kwamba huko duniani tulikoiga sisi kwamba haijalishi kwamba labda mtu ukipata homa ya mafua basi wewe ndio umeondoka. Hivi ni vipindi vya mpito na ni vipindi vya muda. Kwa sababu mipaka sasa hivi ndiyo Yanga imepoteza. Yani mpaka mimi ninachoamini pa inatakiwa tu mtu wa psychology. Aziz Ki wewe sio msimu uliomaliza. Huyu Aziz Ki sawa na Messi. Ingia uwanjani fanya kazi yako msimu ulioisha. Aziz Ki, yani mpaka sasa hivi wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wamepoteza yani ule utimamu. Yani sio wa mwili, yani utimamu wa kiakili. Utimamu wa mwili kocha wa fitness yupo. Yani inatakiwa aje mtu wa kisaikolojia ajenge moja moja kisaikolojia kwamba unapokuwa uwanjani wewe ni sawa na mtu fulani, yani anamjenga ile sumu, anapokuwa uwanjani anakuwa na ile spirit ya kutaka kupambana, kuipambania timu yake. Hicho ndo kitu mpaka sasa hivi Yanga tunakikosa.
Shida mtaki kuamini kama Yanga imeshuka, mashabiki wa Yanga.
Inakuwa ngumu pia kuamini hilo kwamba Yanga imeshuka.
Mmeona ni shida.
Mimi pia ukiniambia kwamba Yanga imeshuka inabidi yani uje na takwimu ambazo zitanisaidia kwamba.